Future. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? So, lakini mimi nataka niwaambie hii Kenya itabadilika. We are going to change this country for the better. Na watu wa Kericho, vijana wa Kericho, nimesikia mnauliza ile Hustler Fund iko namna gani? Mimi nataka niwaambie hivi. Mko tayari? Hustler Fund ninaipangia vizuri. Tarehe 1 Disemba. Tayari Hustler Fund tutaifanyia launch tarehe 1 Disemba. Na saa ile mimi ninapanga vile mtapata hiyo pesa, na nyinyi mjipange vile mtapokea hiyo pesa. Vile ya kupokea hiyo pesa ni ujipange na hasoli yako. Ujipange either kwa chama ama kwa sacco ama kwa cooperative. Hiyo ni njia moja. Unaweza kujipanga pia kama mtu binafsi. Tunaelewana? Na utapata hazina, pesa ya hazina ya Hustler Fund. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, unasikia wewe? Ati unangojea pesa ya serikali ya bure?